Wizara ya Ardhi kutoa elimu nyepesi kwa Watanzania kwenye eneo la ardhi, kuanzia eneo la ardhi yenyewe inatwaliwa vipi, ardhi inapangwa vipi, ardhi inapimwa vipi, ardhi inamilikishwa vipi, na ardhi inahama vipi mkono mmoja kwenda mkono mwingine. Tukitoa hiyo elimu inaweza kasaidia, sababu wako watu hapa wamenunua eneo kwa mwenyekiti wa mtaa, anaamini ana eneo, lakini sheria ya ardhi haielekezi kwamba unapata eneo kwa mwenyekiti wa mtaa. Yuko mtu amenunua eneo kwa Kunenge, maana yake ardhi imebadilisha mkono, lakini hakujua ni jukumu lake kujiuliza Kunenge ameipataje hiyo ardhi, maana ziko njia za asili za kupata ardhi. Nikiheshimu wako viongozi wengi wa serikali za vijiji, vitongoji na mitaa waadilifu, lakini bado lazima tukubaliane, wako viongozi wa mitaa, vijiji na vitongoji waliojiingiza kwenye utapeli wa ardhi. Kwa tumeanza kufikiria tukiona inafaa, maana kisheria viongozi hawa wanatumia mamlaka yao ya kisheria ya kuwa viongozi wa umma kuweza kutambua maeneo na kuingia ushahidi, lakini sheria ya ardhi haiwataji kama watu ambao wanapaswa kufanya miamala ya ardhi. Kutokana na wenzangu na wataalamu, tushauriane pale wizarani kwenye maeneo ya majiji makubwa ya Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Arusha, Mbeya, mkoa wa Pwani ambao kila mtu anajua umeungana sana mkoa wa Dar es Salaam. Ifike wakati tufanye kazi za ardhi kwa mujibu wa sheria na tuwapunguzie wenzetu hao viongozi wa kisiasa majukumu ambayo mara nyingine yanatengeneza migogoro badala ya kuleta suluhu kwenye ardhi.